Ukiwa na afya, kazi itaendelea, tutaijenga Tanzania yetu imara.
Kataeni pombe, tuokoe maisha yetu. Nawaambia ndugu zangu, sote tuache pombe. Pombe ina madhara maishani mwetu sote, mapafu yote kuoza, maini kuharibika. Kataeni pombe, tuokoe maisha yetu. Dua kwenu ndugu zetu, tunaombea sana na kuelimisha jamii kuacha pombe. Pombe ni mbaya sana, inaharibu afya yako. Kataeni pombe, tuokoe maisha yetu. Watu wengi wanauza pombe hizi kwa kuficha. Maisha yetu wapendwa, yako kwenye hatari. Pombe ina madhara, acha tuokoe maisha. Kataeni pombe, tuokoe maisha yetu.
Pata hiyo pombe, moyo wako utakuwa safi. Je, unapinga? Pombe haina faida? Umaskini hutokea, ajali zinaendelea, ugomvi unatokea, watu wanafariki. Pombe ni hatari, lazima tuiepuke.
Sote tumetambua pombe ina madhara, heshima kuondosha na mwili kudorora, elimu kufikisha, muhimu kwa hadhira. Pombe ina madhara, jamii tambua.
Tengenezwa na Girl Guides ambao umekidhi zaidi elimu ya madhara ya pombe kwa shule za msingi na sekondari.
Lakini pia tumekuwa tukishirikiana na viongozi wa serikali za mitaa kutoka katika kata zote nne za mradi ambayo ni Dodoma, Makulu, Kikuyu Kusini, Kikuyu Kaskazini na Iyumbu katika kutoa elimu kwenye jamii yetu kwa kutumia vijana wa kujitolea ambao wamekuwa wakitoa elimu katika mikutano ya kata juu ya madhara ya pombe na madhara ya matumizi yaliyopitiliza ya pombe. Vijana hawa wa kujitolea wamekuwa wakitoa elimu kwa kina mama na watumiaji wa pombe, kina mama wanaojishughulisha na biashara na uzalishaji wa pombe za kienyeji. Lakini pia tumeshirikiana na viongozi wa serikali za mitaa katika udhibiti wa ufuatiliaji wa sheria ndogo ndogo za udhibiti wa uuzaji, ununuzi na matumizi ya pombe. Katika kila kata kuna sheria ndogo ndogo ambazo zinawaongoza. Kwa hiyo viongozi wa serikali za mitaa tumeweza kutoa elimu kwao na wao wametumika kama mabalozi katika ufuatiliaji na kuhakikisha kuwa sheria ndogo ndogo zinafuatwa na wale wanaokiuka wanapewa adhabu ambayo ni kulipizwa faini. Lakini pia tumeweza kutoa elimu ya ujasiriamali kwa kina mama ambao walikuwa wanajishughulisha na biashara ya uuzaji wa pombe na uzalishaji wa pombe. Kwa hiyo baada ya kupata elimu waliamua kuachana na ile biashara Na tukawawezesha katika kuwapa elimu ya ujasiriamali ili waweze kujishughulisha na biashara nyingine zinazoweza kuwaingizia kipato. Mheshimiwa mgeni rasmi, kila mwaka tumekuwa tukikutana na kufanya bonanza hili ambalo linakuwa la michezo zaidi, lakini tunaamini sisi Girl Guide wakati wote tunasema guiding is fun, guiding ni furaha. Kwa hiyo tunaamini kwa kupitia michezo hii tunaweza kutoa elimu kwenye jamii yetu na kuamsha uelewa kwa wanajamii kufahamu madhara hasa yanayotokana na matumizi ya pombe. Tumekuwa tukitoa elimu kwa wanafunzi tukiamini kabisa wao wakiwa bado wadogo, kabla hawajaanza matumizi haya ya pombe, wakuwe wakifahamu kama pombe ina madhara, na wao wawe mabalozi kwa wazazi, walezi, marafiki na watu wanaowazunguka kwenye jamii zao na familia zao, kuwapa elimu ya madhara.
Niweke wazi kwamba si nia ya Tanzania Girl Guide kuondoa pombe kwenye jamii, si nia yake hiyo, kwa sababu wanafahamu kwamba pombe ni moja ya chanzo cha mapato ya serikali, lakini inapotumika ni moja ya madhara kweli. Kwa hiyo ni mkakati mzuri, nadhani mradi unafaa kwa kweli uendelezwe. Nimesema na fedha sasa hivi nahitimisha, lakini ni shauri kwamba mtakapokwenda kufanya tathmini, basi naomba muandike andiko jingine au mradi mtekeleze kwa sehemu kubwa, hasa katika mkoa wetu wa Dodoma. Sisi kama serikali ya mkoa tutawapa ushirikiano, tutawaunganisha na wadau mbalimbali, kwa sababu nitamani hata hapa kuna watoto fulani walisimama na t-shirt, naomba wasimame tena. Walivaa uniform t-shirt nyeupe, naomba wasimame. Natoka hapa. Nitamani watoto wote waliokaa hapa wawe kama hawa, na inawezekana. Inawezekana kabisa. Tutakapofanya bonanza nyingine kama hili wakati mwingine ambao pengine litajaza uwanja, watoto wote tutahakikisha wamevaa sare kabisa kabisa. Tunao wadau wengi sana sana ambao maeneo kama haya wanatusaidia sana. Kwa hiyo ni swala tu la kuandaa mapema, kuwapa taarifa ili tuwe na kitu kizito. Hapa tutakiwa hapa tuone kina Coca-Cola, kina Pepsi wamejaa hapa. Naye yanawezekana. Naomba mwenyekiti wa mkoa na uongozi basi wakati wa kufanya tathmini tufanye kazi kwa karibu. Mimi nimebahatika kuwa nanyi leo na niseme tu kwa kweli, chama hiki hakikuwa kinajulikana katika mkoa wetu. Mimi mwenyewe nimeanza kujua baada ya kuwa nafanya kazi kwa karibu na mwenyekiti hapa, ndio nikaanza kufuatilia kujua kumbe kuna kitu cha hii. Nikawa nachanganya na Scouts. Nikawa najua ni Scouts, lakini kumbe ni taasisi nyingine tofauti kabisa, ambayo imekusudia kwa kweli kuwaokoa mabinti zetu, na ni kundi muhimu ambalo kwa kweli ni kundi linahitaji kuangaliwa kwa aina yake. Kwa hiyo unapokuwa na taasisi kama hii ambayo imewalenga mabinti ni jambo zuri sana. Sasa tuwakaribishe, tuleteni mkoani pale, ardhi profile zije, mkuu wa mkoa zione, rasi zione, barua. Mimi najitolea kwa balozi wenu. Kabisa kabisa. Najitolea kuwa balozi wa Girl Guide mkoa wa Dodoma.
Makofi na vigelegele. Hii ndio Girl Guide.
Kwa sababu katika majukumu yangu ya kazi ninayoifanya, nafanya kazi na vijana hawa wakishatoka shuleni hawa, wakimaliza darasa la 7, wakiingia mitaani, wale wasioendelea, mimi ndio jukumu langu kuwatafuta walipo, wanafanya nini na wasaidieje. Ndio kazi yangu kubwa pale mkoani.
Hatutarajii tupate Girl Guide ambaye atakuwa na tabia za ajabu. Tumejifunza katika kauli mbiu zetu, kwenye kila tunachojifunza Girl Guide siku zote ni nidhamu. Sawa? Basi kwa nafasi hii niseme tunalifunga rasmi bonanza letu.